Moja kati ya aibu kubwa kabisa ambayo imewakuta baadhi ya waandishi wa habari wanaoheshimiwa, lakini pia media tofauti tofauti, ni kuingizwa chaka ama kulishwa matango pori kwamba MANDONGA amepigwa katika pambano lake na Daniel WANYONYI nchini Kenya. Wakati huo kumbe pambano lake lilikuwa bado kabisa halijachezwa na limechezwa mwishoni, likawa ndo main event ama main fight baada ya kubadilishwa hapo katika dakika za mwisho kwa sababu ya impact ya MANDONGA aliyoionyesha huko nchini Kenya. Na ndo hivyo ameibuka na ushindi kwa TKO ambapo amemshinda hasimu wake Mkenya Daniel WANYONYI. Sasa hiki ni kitu ambacho kimemfikia MANDONGA na amekuwa na ujumbe huu pamoja na huyu ni mtu wake wa karibu, na wamelizungumzia hili. Sio kitu ambacho wamekifurahia sana, lakini wamjua MANDONGA ni mtu ambaye yuko very positive, hata alivyoliaddress kaliaddress vizuri tu pasipokuwa na hasira au nini. So msikilize alichokisema yeye pamoja na mwanae.
Mocha kaka wa Tanzania, hivi tukabidhiwe bendera hii na barozi wa Tanzania, afu si tupigwe. Mmezusha maneno lakini tulitulia kwanza kwa ajili ngoja tufanye kazi ndio tuende na nyie mjini. Haya, MANDONGA waambie chochote wa Tanzania.
E bwana, nashukuru taifa la Tanzania liko pamoja na mimi kunifuatilia kwenye mitandao sio bure, mlikuwa mna jambo lenu, kwa sababu kwenye TV haionyeshwi na kila kitu, lakini nilipata habari mapema kwa Mocha kaka wa Tanzania akiniambia, MANDONGA umeshalala KO, hii hapa kwenye klipu. Nikaambia tulia, mambo mazuri yataki haraka, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
E bwana, hii ngumi inaitwa Sugunyo, wameelewa wa Kenya.
Sugunyo.
Asante sana Mocha kaka wa TZ,
Yaani mwanzoni ndio tulikuwa komedi, sasa tunawapiga mijeledi. Hii hapa bendera inarudi na heshima zote Tanzania.
taifa la Tanzania.